Baraza la Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru limebatilisha uamuzi wake wa awali wa kumwondoa Naibu Chansela Profesa Romanus Odhiambo. Hii ni baada ya Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kuliagiza baraza hilo kubadilisha uamuzi wake wa awali na kumrejesha Profesa Odhiambo afisini mara moja. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kwa kina.
Wanafunzi hao wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru walijawa na furaha mpwito mpwito pindi tu walipomuona Naibu Chansela Profesa Romanus Odhiambo akirejea shuleni. Wanafunzi hao walipiga kambi barabarani kwa shangwe na nderemo tayari kumlaki Odhiambo. Naibu Chansela Profesa Romanus Odhiambo amerejea shuleni baada ya Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kuagiza Profesa Odhiambo arejeshwe kazini Machi 7.
Are you happy? Yes. We are happy that our VC is back and we hope that everything is going to get back to normal. We thank the CS for listening to us and we are happy our graduation is going to be held on 11th.
Katika taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa baraza la chuo Profesa Bosire Mwebi, uteuzi wa kaimu naibu chansela pia umebatilishwa na chuo kitafunguliwa rasmi Jumatano tayari kwa mahafali Machi 11 ilivyopangwa. Waziri wa Elimu aliamuru mahafali ya 10 kufanywa ilivyopangwa awali, akisema mwenyewe atakuwa mgeni wa heshima. Aidha alisema muhula wa baraza la sasa la chuo utaisha Machi 9 na wizara inaweka mipango ya kuteua jipya litakaloamua kuhusu naibu chansela. Wizara ya Elimu imeingilia kati baada ya wanafunzi kufanya fujo Jumatatu kupinga uamuzi wa baraza la chuo kumtuma naibu chansela Romanus Odhiambo kwa likizo ya lazima kwa siku 121 baada ya kukataa kumpa kandarasi mpya ya miaka 5, wakidai kwamba hakutimiza vigezo vya kazi vizuri katika muhula wake wa kwanza. Margaret Kimathi, NTV.